Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kubwa zaidi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba leo ameweza kushusha nyota mwingine kutoka katika taifa la Guinea Conakry ambaye si mwingine ni Naby Camara ambaye ametambulishwa kuja kucheza kwa maana mlinzi wa pembeni fullback ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukipitia pitia kuna namna ambavyo anasema huyu mwamba pia ni fundi akiwa anacheza katika kiungo wa kati, wengine wakisema hivi. Kwa wale ambao hawamfahamu Naby Camara ni mchezaji wa namna gani, na kwa nafasi yake ya kwenda na ujio wake kwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein, wana Simba watarajie kitu gani?
Yeah, nikianza na profile ama nikianza na historia ndogo tu ya Naby Camara. Naby Camara ni mzaliwa wa Guinea, mwaka 2001 ndio tarehe yake ya kuzaliwa, na alikuwa scouted na academy ya club ya CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia akiwa kijana kabisa kwenye miaka 16 17, na alijumuishwa na academy ya Sfaxien katika kipindi hiko ambako alifanikiwa kuitumikia academy ya Sfaxien mpaka alipokuja baadaye kupandishwa kuitumikia timu ya wakubwa ya timu hiyo kutoka nchini Tunisia. Lakini nafasi yake kiasilia ambayo alianza kucheza na nafasi ambayo ilimtambulisha mpaka Academy ya Sfaxien ikamtaka ni nafasi ya kiungo. Huyu bwana ana uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Ana uwezo mzuri sana kwenye eneo la katikati. Lakini wakati msimu unaendelea, kulikuwa kuna kocha mmoja anatoka taifa la Italia anaitwa Giovanni, na kocha huyu yeye baada ya kuingia kwenye klabu ya CS Sfaxien alipomuona Naby Camara aliamini kwamba Naby anaweza kwenda kufit kwenye eneo la fullback wa kushoto, kwa sababu kwa muda ule klabu yake ilikuwa inahitaji fullback wa kushoto baada ya majeraha kuikumba klabu ya CS Sfaxien. Kwa hiyo alianza kumtumia Naby Camara kama fullback wa kushoto, na sifa ambazo zilimfanya mwalimu Giovanni amtumie Naby kwenye ile eneo ilikuwa ni uwezo wake wa ball control, lakini kasi ambayo anayo. Kwa hiyo mwalimu aliamini ile composure alionayo pia inaweza kumsaidia yeye kuadapt mazingira ya kucheza kwenye eneo la fullback wa kushoto. Kwa hiyo hapo ndipo rasmi Naby Camara akaanza kuitumikia klabu ya CS Sfaxien kama winga wa kushoto. Lakini baada ya mwalimu Giovanni kuondoka, walimu waliofuata baada ya hapo wapo ambao walimtumia pia kama fullback wa kulia, kwa sababu ya modern football kwa namna ilivyo, kuna muda unaweza ukajaribu kufanya hizo try and error kwa ajili ya kujaribu kupata nafasi sahihi ama nafasi nzuri zaidi ya mchezaji. Kwenye baadhi ya mechi alitumika kama fullback wa kulia, lakini pia kuna muda alikuwa anarudishwa na kwenda kuchezeshwa kama kiungo mshambuliaji mpaka baadaye alipoondoka kwenye klabu ya CS Sfaxien na kwenda kwenye klabu ya Al Wahb ya kule nchini Qatar, ilikuwa ligi daraja la pili, na alienda huko mwezi Januari mwaka 2025 na alisaini mkataba wa miezi 6, na baada ya mkataba wake kutamatika ndio amejiunga na klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona safari yake ya kutoka kwenye eneo la kiungo mpaka eneo la fullback ilivyokuwa. Sasa tukija kumprofile binafsi sasa Naby Camara ni mchezaji wa aina gani? Kwanza nitatamani tumprofile akiwa kwenye eneo lake la kiungo kwanza, ambalo ndio ambalo lilimtambulisha.
Ndio.
Na ni mchezaji ambaye kitu pekee ambacho unaweza kikamtambulisha kwa haraka pasi na chenga ni uwezo wake wa kupiga pasi kwa usahihi, tena pasi ambazo binafsi huwa napenda kuziita risk passes, zile pasi ambazo kuna ule muda kabla hata ukishausoma tu mkimbio wa mchezaji mwenzio unaiweka ile pasi njiani. Achana na zile sure pass kwamba lazima nikuone wastara uko hapa nikupe pasi ukiwa karibu yangu, ama lazima nimuone Nsajigo huyu hapa ndo nimpe pasi. Lakini kuna muda una anticipate mkimbio wa mchezaji mwenzio, unapiga pasi njiani kwa haraka kwa ajili ya
Kama ambavyo alikuwa anafanya KDB.
Yes, kama mtu kama Kevin De Bruyne, wale tunawaita risk takers wa wapo uwanjani. Yani pasi zake yeye kuna muda akisha scan tu mkimbio wako anaweza kaiweka pasi njiani. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya Naby Camara kwenye ile eneo. Sasa tutoke hapo tuje tumprofile bwana kwenye eneo la fullback ambalo ndilo amesajiliwa akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Amesajiliwa mahususi kwa ajili ya kwenda kucheza eneo la fullback wa kushoto. Hajaitumikia nafasi hiyo kwa muda mrefu, lakini characters ambazo zinamfanya qualify kucheza kwenye ile eneo kwanza ni kasi. Japo sio mchezaji ambaye ana kasi kubwa sana, lakini ule uwezo wa kupanda na kushuka kwa energy ile ile, hiyo ni character moja kubwa sana ambayo Naby Camara anaipossess. Lakini ukitoka hapo ni composure ambayo Naby Camara anayo. Hapa sasa tutarudi kuangalia pia timu ya Simba inataka fullback wa aina gani. Kwanza angalia namna Simba ambavyo walikuwa wanacheza msimu uliopita. Build up yao ilikuwa inaanzia chini na build up ya Simba ilikuwa inahusisha pasi nyingi sana. Simba ni moja kati ya timu ambayo huwa walikuwa hawapiti katikati ya press ya mpinzani. Simba alikuwa anapita kwenye mapana ya press ya mpinzani.
Mara zote nimekuwa nikisema hapa kuna namna tatu ya kuipita press ya mpinzani wako. Namna ya kwanza ni kugo between the press, unapita humo humo katikati yao kwa kumtumia mchezaji ambaye ni kiungo. Namna ya pili ni kugo over the press. Kugo over the press ndio pale unapopiga mpira mrefu, amekupress, piga mpira mrefu uende kwenye half yao, kama mtawin mwashambulia kwa namna hiyo. Lakini namna ya tatu ni kugo around the press, unapita pembezoni mwa uwanja kwa ajili ya kuizunguka ile press ya mpinzani. Kwa unavyozunguka press ya mpinzani, automatically tuna expect wewe una fullback ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mali mguuni, kwamba unampa mali hata apigwe pressure ya aina gani, ana uwezo wa kumanuva kutoka kwenye hiyo pressure ya mpinzani, mwisho wa siku bado mpira ukawa kwenye mguu wake, either akasogea nao yeye mwenyewe ama akaurelease kwa mchezaji mwingine wa timu yako, huku yeye akitafuta chumba ili apewe ile pasi labda kwenye situation ya 1-2, ama hata pasi ya tatu baadaye imrudie yeye akiwa kwenye eneo zuri zaidi kwa ajili ya kuprogress mashambulizi ya timu yenu. Kwa hiyo Camara ana uwezo huo kutokana na kwamba ashaicheza kwenye eneo la kiungo wa kati, obviously tuna expect atakuwa na hiyo composure kwamba utampa mali, kuna muda mtakuwa pressed either na watu wawili, kuna muda unakuwa pressed labda na winga, kuna muda winga anaweza akakupiga hiyo partial pressing, ama kuna muda anaweza akakupiga physical pressing kwamba akaja kukupokonya mpira kabisa. Kutokana na energy alionayo na kutokana na huo uwezo wa kukaa na mali mguuni alionao, ana uwezo wa kumanuva akatoka. Lakini tuje sasa tuangalie kwenye offensive side namna ambavyo Simba wamekuwa wakishambulia kwa kumtegemea fullback. Simba ukiangalia namna wanavyocheza hawana winga asilia. Mawinga wote wa Simba huwa wana invert kuja ndani kuact kama number 10s, left sided number 10 na right sided number 10.
Okay.
Ukiangalia majukumu ya Elie Mpanzu ambapo amekuwa akicheza, kuna muda ana operate zaidi akiwa kwenye mstari wa katikati kwenda juu, huku akiwa eneo la ndani mwa uwanja. The same to namna ambavyo Kibu alikuwa na operate kwenye mstari wa katikati kwenda juu akiwa ndani hapa katikati ya wakiwa wanalitazama goli, uso wao ukiwa unalitazama goli. Kwa hiyo huku kwenye mapana ya uwanja ndiko ambako mafullback ndo majukumu yao sasa kwenda kuyatumia. Tuanze kwanza chana fullback kushoto, tumwangalie Shomari Kapombe ambaye ndio mfano mzuri sana. Shomari namna ambavyo alikuwa anatumika, Shomari alikuwa anatumika kama extra man kwenye mashambulizi ya Simba. Ule muda ambao timu imeshambulia kupitia upande labda wa kushoto, ulikuwa ukimwangalia Shomari utamkuta kwenye matukio mengi sana ya mwisho kwamba either ni anajaribu kufunga ama anaenda kutengeneza shambulizi, either ni anapata faida ya kutengeneza penalties nyingi. Ndio maana ukiangalia Simba msimu uliopita alifaidika sana na matukio ya penalty ambayo yalitokana na fouls alizokuwa anachezewa Shomari Kapombe. Kwa hiyo kuna muda fullback kutokana na unashambulia mapana ya uwanja utahitajika kufanya hizo overlap movements ambazo ni lazima zifike mwisho. Kufika mwisho kwa overlap movement is either umalize ufike mpaka kwenye goal line kule, ama uingie kwenye eneo la 18, ama uende ukapige cross kamili ambayo inakuja kudondoka kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo sasa Shomari alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya hivyo. Atapata kama mali iko ng'ambo ya pili, Shomari anafanya hizo blind movements, analikimbilia eneo la 18. Kuna muda anaenda atafanya attempt either atakosa, kuna muda anaenda anafanya attempt either atachezewa foul, kuna muda anaenda atafanya attempt kama ni atapiga cross cutback, mwisho wa siku Simba anapata faida ya kufunga goli. Kwa sasa kuna muda unahitaji na fullback wa kushoto naye afanye hivyo hivyo, kwa sababu kuna muda utatakiwa kuswitch play. Kama play kwa kushoto unahitaji fullback wa kulia afanye hivyo, kama play kwa kulia unahitaji fullback wa kushoto afanye hivyo. Sasa kutokana na Camara kuwahi kutumika kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, obviously tuna expect hizo attributes za kurun kama blind movements, ana uwezo wa kuzifanya hivyo. Kuna muda ule ambao mpira uko ng'ambo ya pili, either ni namba 10 wa Simba ambaye ni Jean Charles Ahoua yupo kwenye 18 pamoja na mshambuliaji. Hawa mawinga wa Simba wameinvert ndani, labda wanalishambulia eneo la 18 wakiwa nje ya hilo eneo. Una expect kwenye ng'ambo ya pili sasa kuwe kuna mchezaji ambaye analishambulia pia hilo eneo ili lisibaki wazi, ama ikitokea ile cross imepigwa kwa uzito mkubwa na ikavuka mpaka ng'ambo ya pili, unatarajia fullback awepo kule aweze kuicontrol mali, either ni kuanzisha shambulizi jipya ama kuutuliza tena timu kwa ajili ya kuangalia namna gani mnarudi nyuma na kuanza kupika shambulizi lingine, ama ni kulirudisha shambulizi hilo hilo kabla halijafa, unalifufua hapo hapo unalileta tena ndani, either kwa muundo wa cross ama kwa kupiga pasi kwa hawa namba 10 wawili ambao wanashambulia kutoka kwenye nje ya 18 kwa ajili ya kutengeneza nafasi na mwisho wa siku timu ikapata goli. Kwa hiyo Camara ni moja kati ya wachezaji ambao wana fit description ya namna ambavyo klabu ya Simba inacheza kwenye msimu uliopita, na hapa mara zote nimekuwa nikisema ukitaka kuchambua timu, chambua kwa namna kocha anataka timu yake icheze.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Camara kwa namna ambavyo uwezo wake anao, Ana uwezo wa kucheza vile ambavyo Fadlu anataka mafullback wake wa kushoto wacheze. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho ni jukumu mama sasa la fullback ni jukumu la kukaba. Fullback yoyote tuna expect kabla hujaenda kuanza kushambulia uwe at least una zile basics za kukaba. Nimetoka kukwambia hapa Camara ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kati ambaye wakati mkabaji. Kwa hiyo kwa kawaida uwezo kucheza kwenye eneo la kiungo wakati mkabaji afu ukawa hauna sifa za ukabaji. Kwa hiyo Camara ana uwezo wa kufanya hayo majukumu kwamba kuna ule muda aidha ni winga wa timu pinzani anashambulia, ana uwezo wa kufika kwenye matukio kwa haraka, akalidistort shambulizi, na moja kati ya karakta kubwa sana ambayo anayo ni uwezo mzuri sana wa kupiga tackling. So I think Simba amepata moja kati ya wachezaji ambaye haqualify tu kucheza kama fullback. Kuna muda ambao unaweza pia ukamtumia kwenye zile tactical switch. Kwa mfano kuna muda unaenda labda utahitaji kuwa na fullback, unahitaji kuwa na wingback, unaweza katikati ya mechi ukaswitch, either ni fullback wako ukamleta ndani akacheza kama number 6, number 6 unaweza ukamsogeza juu, alafu winga wako mmoja ukamchezesha kama wingback. Mwisho wa siku timu inajikuta imefanya tactical switch huku hawajafanya substitution hata moja, kwa sababu tu ndani ya uwanja una wachezaji mmoja ama wawili ambao wana uwezo wa kucheza kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwangu mimi Nabi Camara kwa hizi character ambazo nimemtaja nazo hapa na namna ambavyo nimemprofile na mprofile Nabi Camara na mchezaji mmoja anaitwa Rafael Guerreiro ambaye amewahi kupita kwenye klabu ya Borussia Dortmund, amewahi kupita pia kwenye klabu ya Bayern Munich, na huyu Rafael Guerreiro yeye ni raia wa Ureno.
Okay.
Ukimwangalia Rafael Guerreiro ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana kwa uwezo mkubwa sana. Rafael ana uwezo wa kucheza kama fullback, ana uwezo wa kucheza kama wingback, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Alafu at the same time Rafael alikuwa na uwezo wa kucheza kama winga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wameimpose sifa nyingi sana. So Nabi Camara kinachomata sasa ni namna gani ambavyo ataadapt tu na mazingira ya kucheza mpira chini ya jangwa la Sahara. Huyu mchezaji tangu ukuaji wake kote amecheza kwenye ukanda wa Kiarabu, tunaita ile Arabian Gulf.
Ndio.
Amecheza Tunisia, amemaliza hapo, ameenda kucheza kwenye taifa la Qatar. Kwa hiyo anakuja for the first time kucheza chini ya jangwa la Sahara, sehemu ambayo kuna changamoto za miundombinu, sehemu ambayo kuna changamoto za logistics za usafiri, sehemu ambayo kuna changamoto nyingi sana ambazo either hajawahi kuziexperience katika professional level. Amecheza Tunisia, tuna expect level za mpira wa Tunisia ni ziko juu. Ameenda Qatar, ndo hatuongelei kabisa, level zao ziko juu mno. Hasa anakuja kwenye huu ukanda, namna gani ambavyo ataadapt kwa haraka kuweza kusustain maisha ya kucheza kwenye mpira chini ya jangwa la Sahara, hiyo inaweza ikawa swali ambalo tunasubiri kuliona pale ambapo ataanza kuitumikia timu ya Simba Sports Club msimu unaofuata.
Sawa, na Nsajigwa, tulikuwa tukizungumza juzi kuhusiana na tetesi za Neo Maema kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na miongoni mwa habari ambazo zilikuwa zinasema kwa maana kwenye ile idadi ya wachezaji wa kigeni wachezaji 12, kwa maana Neo Maema ndio angekwenda kukamilisha eneo hilo, lakini ujio wa Nabi Camara unakamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ambao wako ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii inaleta tafsiri gani kuhusiana na Mwafrika Kusini Neo Maema ambaye hivi sasa yuko na national team kule nchini Kenya?
Yeah, kuna wachezaji hapo lazima wataondoka. Yes.
Kumpisha Maema.
Yeah, kumpisha Maema labda dili isikamilike, lakini mambo yakibaki kama ambavyo yalivyo, lazima kuna watu wataondoka, na mmoja ya watu ambao wanatazama ambao wanaamini inawezekana ni swala la muda, basi ni Leonel Ateba. Ateba bado ana mkataba na Simba, kwa haiwezi kuwa rahisi hivi hivi tu kuondoka. Lazima apatikane timu ya kwenda, kama atafanya biashara au atatolewa kwa mkopo. Lakini mchezaji mwingine ambaye pia inawezekana akaweza kuondoka ni Joshua Mutale ambaye naye pia bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo kuna uwezekano kama ni biashara kumuuza au kama Simba ataamua kuvunja benki ili kuweza kumuondoa.
Okay.
Kwa hiyo ni wachezaji wawili ambao ikitokea Neo Maema dili lake linakamilika baada ya CHAN na anakuja kujiunga na Simba, mmoja kati ya hao lazima ataondoka ili kuweza kumpisha Neo Maema. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya hao wengine wasalie, labda dili na mambo yabadilike, ni sio ambavyo hivyo. Na sidhani kama Simba wanatamani kwenda msimu huu wakiwa na Joshua Mutale na Ateba wote kwa pamoja. Ni wachezaji ambao msimu uliopita wote walipitia vipindi vingi vya kushuka viwango na vitu vingine ambavyo vimewafanya wacheze chini ya kiwango. Na ni wachezaji ambao kuna muda waliwafanya Simba iwe na wachezaji wachache kwenye maeneo ambao wanacheza. Hao wote wanacheza idara ya ushambuliaji. Ateba ni mshambuliaji katikati, Joshua Mutale ni kiungo mshambuliaji anatokea pembeni. Sasa hao wote kuna muda walikuwa wapo off kabisa kiasi kwamba Fadlu hata kama akitaka kufanya rotation alikuwa haoni kama huyu Joshua Mutale nikimpa nafasi anaweza kaperform. Kuna muda ilifika Joshua Mutale hata kutuliza mpira tu alikuwa hawezi. Sio mpira anaanguka mwenyewe mpaka alivyoenda kwao.
Ndio.
Yes, mpaka alivyoenda kwao inasemekana alipelekwa siku ni maombi na vitu vingine kama hivyo, ndo akaja akaanza.
Alienda Nigeria.
Aenda Nigeria. Ateba wote alienda kwao, aliondoka, alivyorudi ndio kidogo akaja akawaka waka hapa.
Wakanda sasa ndio. Ehe.
Na alirudi ile mechi ya TMA, nakumbuka ile mechi ya TMA ndio alikuwa ametoka Nigeria pale, alikuwa mpya.
Ndio.
Ateba issue ile ile pia. Na alipitia hivyo hivyo. Akaenda kaombewa, tukaona zile picha zimevuja baadaye. Alivyokuja kuombea akafunga funga, baadaye mambo pia yakayumba mpaka msimu anaomaliza Ateba. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamtokea Ateba ambavyo si kwamba yani ule ndo ubovu wa Ateba. Alikuwa hawezi kutuliza mpira, ulikuwa akimpa mpira anaanguka peke yake. Kuna move moja nakumbuka ni finali pale Zanzibar, alipewa pasi, ule mpira alikuwa yuko peke yake, hamna mtu anayemkaba, lakini ule mpira alihangaika nao mpaka unatoka nje. Sasa unaweza kufikiria Ateba kwa daraja ambalo alifikia kucheza mpaka Wilson Mwaja ashinde kutuliza mpira, sio kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya nje ya uwanja ambavyo vinampitia ambavyo naamini ndio wao Simba wanatamani wanavyoenda huo msimu wasiwe na huyo mchezaji. Kwa hiyo naamini hao wawili inawezekana wote wakaondoka au mmoja kati yao akaweza kuondoka. Na kingine alikuwa anamgusia pale sifa za yes Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Yule Simba ukiyafuatilia kwa misimu 10, mabeki wa kushoto wote walioingia Simba walikuwa ni wazuri.
Noki.
Wote, ukianza kwa Asante Kwasi, Gadiel Michael, Valentino Oma, wote na wote waliondoka.
Asante Kwasi, lakini alishindwa akaondoka.
Hata Gadiel Michael naye pia aliondoka, Valentino Oma pia ameondoka, wote waliondoka. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinafanya hawa washindwe kuperform si kwamba walikuwa na uwezo mdogo, ila kulikuwa na mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuliko wao.
Noki.
Yaani uwepo wa Mohamed Hussein ilikuwa ni vikwazo kwa hawa, kwa sababu wote wale, Gadiel Michael anakuja kipindi hicho amekiwasha akiwa na Yanga, lakini timu ya taifa alikuwa ndo chaguo la kwanza la kocha Emmanuel Amunike. Tumeona mpaka AFCON Mohamed Hussein alikuwa anakaa bench. Baada ya kuja Simba, matarajio wengi ilikuwa kwamba huyu bwana anaweza akapambania namba, lakini tukaona kuna gap lipo kati yake yeye na Mohamed Hussein. Kwa hiyo baada ya Mohamed Hussein kuondoka, hawa ambao wanakuja, hata ingetokea Valentino anasalia msimu huu, sababu hata tumeona Valentino kwenye mechi chache ambazo alikuwa anapata, alikuwa na uwezo wa kucheza, lakini uwepo wa Mohamed Hussein ilikuwa ndio hiyo shida. Kwa hiyo kwenye upande wa kushoto Simba hawajawahi kosea kuleta beki. Kwa hii misimu 10 ambayo mimi nimeshuhudia wakileta, kuanzia Mohamed Hussein mwenyewe mpaka hapa tulipofika kwa Valentino Oma msimu uliopita.
Ndio.
Sehemu ambayo Simba wamekuwa wakifanya vibaya ni upande wa kulia. Huko kwa Shomari Kapombe ndio kumekuwa kuna shida, kwa sababu alikuja sana Omar Coulibaly hapo, alikuwa mchezaji wa kawaida sana, akaja akaondoka. Msimu uliopita akaja Kelvin Kijili. Kijiri ndo kabisa si mchezaji wa daraja lake wa kucheza Simba, ni mchezaji mzuri lakini kwa Simba hapana. Mchezaji kidogo ambaye alikuja upande wa kulia na angalau alionekana anaweza kumchallenge Shomari Kapombe alikuwa ni Israel Patrick Mwenda.
Noki.
Sasa ubaya ni kwamba Mwenda yupo kwenye umri ambao anaamini naye pia anataka kucheza. Kwa hawezi kukaa kwenye timu ambayo inampa yeye kuwa mchezaji chaguo la pili.
Kwa hiyo Mwenda angevumilia kidogo baada ya kuondoka Mohamed Hussein, na yeye ndo angekuwa pale mbadala wake katika kikosi cha Simba.
Ndio nazungumzia upande wa kulia.
Okay.
Yes, kwa anacheza kulia. Kushoto kule kwa anacheza, lakini asili yake ni fullback wa kulia.
Ndio.
Ndio maana nasema huko kule kushoto mabeki wameleta wazuri. Ila huku kulia ndio kuna shida. Wengi ambao wanakuja wamekuwa ni wachezaji wa kawaida, kwa sababu hata kushoto penyewe bado wanahitaji mtu. Mpaka sasa amesherehesha kwamba peke yake. Ndio maana nikasema tangu hiyo miaka 10 iliyopita upande wa kushoto walikuwa wanafanya scouting nzuri, watu wanakuja wazuri. Ila huku kulia ndio kulikuwa kuna shida. Kwa mtu pekee ambaye alikuja alionekana angalau anaweza kupambana na Shomari Kapombe alikuwa ni Israel Patrick Mwenda. Na ambacho kilimuondoa Israel Patrick Mwenda Simba ni kwa sababu yupo kwenye umri ambao anaamini anatakiwa kucheza. Kama ambavyo ilikuwa kina Valentino Oma, kina Gadiel Michael na wengine walikuwa wanaamini wao wanastahili kucheza. Kama unaamini unastahili kucheza, huwezi kukaa kwenye timu ambayo kuna mtu ambaye ni chaguo la kwanza ambaye anapewa nafasi mara nyingi kuliko wewe.
Sawa, na vipi kwa yule bwana mdogo Mligo aliyosajiliwa kutoka Namungo?
Yupi? Anthony Mligo. Yule si bado mdogo.
Kwa hiyo anaenda kukua.
Yaani yule ujio wa Nabi Kamara, naamini hata mwenyewe itakuwa nashukuru kwamba angalau sasa nitakuwa kuna mtu ambaye yuko mbele ambaye anaweza akacheza, hata ikitokea mambo yanakuwa si mabaya, si mazuri, pressure itakuwa kwangu moja kwa moja.
Okay.
Unajua ingetokea yeye ndo chaguo la kwanza, tunajua pressure ya kucheza Simba, ya kucheza Yanga na timu kubwa yoyote inapokuwa ipate matokeo, pressure yote inakuwa kwa upande wako. Sasa Anthony Mligo kutoka Namungo, ghafla yupo Simba, ana uwezo wa kustahimili. Wengi wamekuwa wakipotea kwa namna hiyo. Kwa uwepo wa Nabi Kamara, yeye atakuwa ni mchezaji fulani hivi rotation, mchezaji fulani hivi mwalimu akitaka kubadilisha kikosi kufanya rotation, au kumpumzisha bwana Nabi Kamara au zile dakika kadhaa za mwisho atakuwa anaingia hapo. Sasa wakati mwingine pia unaweza kaingia kama ni mchezaji ambaye ni chaguo la pili, lakini kile ambacho utakionyesha kwenye uwanja wa mazoezi kinaweza kumfanya mwalimu akakufanya wewe kuwa chaguo la kwanza.
Akabadili maamuzi.
Yes, mfano mzuri pale Simba kipindi anaingia Abdulrazak Hamza, alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye anakuja kuwa backup akina Shemalon pamoja na Karabucha Mu. Lakini kitu ambacho alikionyesha akiwa na uwezo wa Simba ambacho kilimfanya Fadlu akamwamini akawa chaguo la kwanza, ndo beki wakati ambaye mpaka msimu unamalizika alikuwa anaaminiwa na Fadlu kuliko beki yoyote. Na kwa mechi zingine unakuta Hamza alikuwa anaumwa, lakini Fadlu analazimika kumpanga hivyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamwamini. Ile mechi ya finali na RS Berkane ya kwanza, Hamza alikuwa hayuko sawa, lakini Fadlu lazimika kuweza kuanza naye kwa sababu ndo defender ambaye alikuwa anamwamini. Kwa hata kwa Anthony Mligo, inawezekana huku nje mimi pia namuona kwamba ni mchezaji ambaye anakuwa chaguo la pili, lakini kitu ambacho atakionyesha kwenye kambi ya Simba huko Misri na kwenye uwanja wa mazoezi, inawezekana akabadilisha upepo kabisa na yeye ndo akawa chaguo la kwanza. Kwa wakati mwingine ni swala la muda tu na namna gani ambavyo yeye binafsi ameweza kujitambua na atafanya kitu gani ambacho kitamshawishi mwalimu ili aweze kumpa nafasi ya kwanza dhidi ya Nabi Kamara.
Sawa, na ulichokizungumza katika uwanja wa mazoezi tukumbuke, kwa maana Simba Sports Club wako pale Ismailia nchini Misri, na huko inasemekana ushindani upo kwa asilimia kubwa kwelikweli, chini ya kocha Fadlu Davids, ambapo anaendelea katika kikosi cha Simba kwa msimu huu mwingine 2025 2026. Na tuna tukamsikie kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola akielezea kambi iko kwa namna gani, wachezaji ambao wapya wameingia kikosini wamepata chemistry tayari, wana Simba watarajie nini kwa namna ambavyo kambi inaendelea. Hapa Selemani Matola akiweza kuelezea kile ambacho kipo kule Ismailia nchini Misri.
Competition imekuwa kubwa hasa ujua wachezaji hao wapya na wachezaji wale wa zamani, kwa sababu tunaenda kwenye msimu ujao na kila mmoja anataka kuweza kuingia kwenye nafasi ya kwanza, na hii imekuwa ikimpa furaha mwalimu na kuona kweli sasa hivi anza kuwa na timu nzuri bora kabisa kuliko msimu uliopita. Mwaka jana Fadlu alikuwa ni mgeni, lakini mwaka huu ameshakuwa ni mwenyeji na kashajua karibuni wachezaji wote, na hata wachezaji safari hii wamekuwa wanamjua Fadlu anataka nini. Kwa hiyo kwake imekuwa ni rahisi tofauti na mwaka jana. Tutakuwa tuna mazoezi Ijumaa asubuhi tutafanya hapa Ismail, na baada ya mazoezi tutasafiri kuelekea Cairo kwa ajili ya kambi yetu, na nafikiri tutakuwa na mechi za kirafiki katika mji wa Cairo.
99.0
EastAfricaRadio.
Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha Madini.com hiki.
Oh, yeah. Madini.com ni show ambayo it's very unique, yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa. Madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa Madini.com,
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile Madini.com. Madini.com bado na kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow. Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea hapa Asanteni sana kwa wote ambao mnatufuatilia hivi sasa kutoka katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndani ya Kipenga ni raha sana. Wakanda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko vizuri.
Nsajigwa, mbona naogopa?
Au mnataka kunichangia?
Mimi naogopa teknolojia tu.
Sasa Bwana Nsajigwa, na unataka kunichangia?
Hapana.
Changia milioni 100 basi.
Ah, meanza.
Mashauri tu muogope teknolojia, yani baada ya Mwenyezi Mungu, ogopa teknolojia.
Sawa, na kikubwa zaidi tuende tukatazame ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ambao wapo pale Rwanda wakiwa wameenda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki walioalikwa na klabu ya Rayon Sports, na kesho majira saa 1 usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania watashuka dimbani kwenda kukabiliana na kikosi hiko ambacho kinajiandaa pia kwa msimu mpya wa mashindano. Na wakati haya yanaendelea, twende tukaungane hapa kwanza na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya soka Young Africans. Kwa upande wake yeye amezungumza na kusema kwamba wanahitaji kushinda mchezo wa kesho na kuanza vizuri msimu wa mwaka 2025 2026 kama ambavyo walivyofanya Afrika Kusini msimu wa mwaka 2024 2025. Engineer Hersi Said hapa akiweza kuelezea kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga na kipi hasa kimewasukuma kwenda katika mchezo huo.
Kitu cha msingi ambacho kwa kweli kimetuleta hapa ni ushirikiano kati ya Young Africans na Rayon Sports ambao ni wenyeji wetu hapa Rwanda, na mahusiano haya yalianza baada ya sisi kuwaalika wao walipotuomba kutaka kuja kujifunza mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Kama mnakumbuka, miezi kadhaa iliyopita rais wao pamoja na watendaji na baadhi ya wajumbe wa bodi yao walikuja Tanzania kupata nafasi ya kuitembelea klabu ya Young Africans na kutembelea timu nzima ya utendaji ya klabu yetu na kutembelea ofisi za klabu ya Young Africans na kujifunza mfumo ambao Young Africans inauendesha toka imeanza kufanya mabadiliko. Na baada ya hapo wakatuomba, wakatualika tuje tushiriki kwenye hafla yao kubwa ya ufunguzi wa ligi katika msimu huu wa 25-26 ambapo watautumia kesho uwanja huu wa Amahoro katika hafla hiyo, na wakiwa wanatambulisha wachezaji lakini pia kuifungua season mpya. Na sisi Young Africans tumetengeneza na sisi kikosi chetu vizuri. Tunapungukiwa wachezaji baadhi ambao wapo kwenye majukumu ya national team na tunafahamu wanafanya kazi nzuri sana kuiwakilisha Tanzania, na tunayo furaha kuiona timu yetu ikivuka kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mchango ambao unatokana na wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali pamoja na klabu yetu ya Young Africans. Tutawakosa wachezaji hao, lakini bado tuna kikosi kitakachoweza kuwapa burudani wenye Rwanda na watu ambao watakuwa wamehudhuria mchezo huo. Lakini pia naamini mchezo huo utakuwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyie wanahabari mliokuwa hapa mtaendelea ku update wana michezo. Niwapongeze sana na niseme tu ushirikiano huu ni mzuri kwa vilabu vyetu vya Afrika, inapata nafasi ya kujiandaa, lakini kujenga ushikamano, kujenga umoja wa wanamichezo, lakini pia kufungua fursa mbalimbali za mataifa yetu. Ni muombe Mwenyezi Mungu kesho tutakapokuwa tumemaliza mashindano haya tuondoke na kombe letu. Sisi makabati yetu bado yako wazi, na kesho kutakuwa kuna nafasi ya kuziba kipande cha kabati letu kwa kuweka kombe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu alete baraka zake tupate kombe letu la kwanza la msimu huu wa 20.
Kuna sehemu kwenye kabati la Yanga papo wazi. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho wanahitaji wakachukue kombe dhidi ya Rayon Sports na kwenda kujaza kabati lao. Maneno ya Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya soka Young Africans. Lakini